Nikukaribisha tena RABAONE, na leo tutakuja tuongelee hii changamoto unayoiona hapa. Inawezekana labda wewe ni mtengenezaji wa sabuni na umetengeneza sabuni zako, lakini kwa bahati mbaya sasa umekuta kwamba sabuni yako iko hivi. Utafanyeje? Kwanza niseme hii sio changamoto, hapana. Hii ni hali tu inatokea ya sabuni ambapo unapokuwa unatengeneza sabuni kwamba zinakuwa na joto kali. Sasa pale inapokuwa inatoa joto kali inashindwa itokee wapi? Yaani sabuni ni ya moto. Sasa lile joto kule chini inashindwa sabuni joto litokee wapi? Kwa ndio maana unakuta hii hapa inakuwa imepasuka. Inajipasua kwamba ili joto linalotoka hapa litokee hapa. Hata hivi nikiweka mkono hapa nahisi kuna joto kali linatokea hapa. Ndio maana nikasema hii sio changamoto, ni hali tu fulani na inajitokeza kwa sababu hakuna tundu la kufanya kwamba lile joto la chini litoke. Mfano kama labda tanuri la mkaa, watu ambao wanajua mambo ya tanuri la mkaa. Kwa hiyo huwa linaachwa vimatundu fulani ili kwamba lile joto kule chini litoke kule chini litokee, yani litokezee kwenye yale matundu. Lakini sabuni hatuachi hiyo sehemu, ndio maana unakuta kwamba hii inapasuka hivi ili kwamba lile joto la chini litoke lipande juu. Na ukiangalia kuna rangi mbili hapa, kwamba kuna hii hapa, hii njano imekolea na hii hapa ni njano fulani ambayo ikukolea, ipo kama karoti. Ni kwa sababu gani? Kwamba huku sabuni imeanza kukauka, lakini hapa sabuni haijakauka. Hapa kwa unapoona umepita hichi kinanili kama cha ubichi, ni kwamba sabuni hazijakauka, ndio bado lina lile joto kali, na lile joto limepasua hapa ili kwamba lifanyeje, litoboke, yani lipitie hapo, yani kwamba joto lipitie hapo. Ndio maana umeona imeacha imechana hii hali kwamba yenyewe inatokelezea hapo. Sasa utafanyeje sabuni zako ili zikae kwenye mstari? Je, utaziacha hivi hivi au la? Kwa sababu ukiziacha hivi inawezekana labda hii hapa juu na yenyewe itakuwa sabuni, kwa sababu hii sabuni sasa kama itakuwa ni sabuni hii hapa ya juu haitokaa ni haitofanya nini, haitokuwa vizuri kwa sababu ina hii hapa ina huu mpasuko, maana huu mpasuko umeanzia chini kabisa uje kuja juu. Sasa ukiacha hivyo hii sabuni hapa katikati itakuwa na huu mpasuko, yani lazima iwe na huu mpasuko. Kwa hiyo sasa kuna mbinu tofauti tofauti au kuna namna tofauti tofauti ya kufanya ili huu mpasuko hapo uzibe. Njia ambayo ni za kufanya, kwanza kuna njia mojawapo ambayo ni unatakiwa uwe na ule mwiko wa kujengea nyumba, ule wanajenga mafundi ujenzi, ule mwiko wa mafundi ujenzi unatakiwa uwe na ule pale, kwamba utakuja kuuparaza hapa, yani unapaweka level, una level hapa na ile na ule mwiko. Kwa hiyo unapo level hapa na ule mwiko, hii hali itatoka, itakuwa imebaki, yani itakuwa imebaki kama kawaida yake, sawa. Pia inawezekana kwamba hauna ule mwiko, utafanyeje? Unaweza ukafanya tu na mkono wako, ndo hivi ninavyoenda kufanya mimi. Unaweza ukawa na msaada wa kitu fulani, mfano labda unaweza ukawa na msaada wa kibao kama hiki, au ukawa huna kibao kama hiki, utafanyeje? Utatumika na mikono yako, yani utatumia mikono yako wewe kufanya hii shughuli ili iende vizuri. Utafanyeje sasa? Ni hivi, mimi nina karatasi langu hili, sawa, nina karatasi langu hili. Kwa hiyo nitafunika karatasi langu hivi. Nikishafunika karatasi langu hivi nitafanya kupampu, yani nitaipampu hii sabuni, sawa, nitaipampu hii sabuni, kuipampu ishuke chini, yani inaposhuka chini hii nanili hapa, huu mpasuo ambao ulikuweko hapa unajifunga, sawa, utajifunga huu mpasuo. Kwa hiyo utakuwa umeweka level sasa, kutoka kwenye ile level ya mpasuko kwenda kwenye level ambayo ni level nzuri sana. Lakini sasa kwa vile ninafanya fanya hivi, ni kwamba nikitoa ile karatasi litabaki baki hivi madude madude, havitakuwa vimekaa vizuri, sawa. Au mikono yangu ile ninapopampu hivi, mikono ile itabaki. Kwa hiyo unatakiwa utafute kitu ambacho unaweza ukaparazia vizuri. Kwanza hata ile karatasi niliyotumia aliko kwenye square nzuri, yani aliko kwenye level nzuri. Sasa kama mfano kama ungepata labda kibao ambacho, ndio maana nimesema ile nini, ule mwiko wa mafundi ni mzuri zaidi kuliko hivi, kwa maana ule unaparazia vizuri sana, yani unaweka level nzuri sana kuliko hivi. Lakini kama huna ule mwiko wa mafundi, ndio unafanya njia nyingine mbadala kama hii hapa ninayoifanya mimi, sawa. Inakuwa ni njia mbadala sasa. Kwa unaweza ukafanya hivi, ukafunua, ukaangalia ule mpasuko ndo huu hapo, ulikuwa umeanzia hapa ukaenda hivi ukarudi hivi, tayari umejifunga, sawa, umejifunga tayari. Kwa hiyo Yani hivi unaposhusha hivi unahakikisha unakandamiza. Unakandamiza, sio unaweka tu hivi. Unakandamiza ili kwamba ule mpasuko, yani hivi unavyokandamiza kile kishindo kishuke moja kwa moja hadi chini, kwamba kianze kufunika kuanzia chini au kuujaza kuanzia chini kuja hadi juu. Kwa hiyo unapofanya hivi unahakikisha kabisa unapampu kwa nguvu ili kwamba kufunganisha hapa. Nadhani unaona ninachokifanya. Sawa? Nadhani unaona ninachokifanya. Ukifunua hivi unakuta ule mpasuko umelala kabisa. Na isitoshe hapa juu ilikuwepo kama tumbo fulani hivi, ilikuwa limeinuka kama tumbo. Kwa hiyo unajikuta hata ile tumbo alipo. Sawa? Unakuta ile tumbo limepotea kabisa. Tumbo limepotea ambalo lilikuwa limeinuka hapa. Hii ndio mbinu rahisi sana ya kufanya kama una changamoto na hivi. Lakini pia unaweza ukaacha, sawa? Unaweza ukaacha, lakini sasa kwenye kuacha kuna itilafu mbili zinaweza zikatokea. Ile sabuni kama nilivyosema, sabuni ya katikati pale inawezekana ikawa inafanya nini? Ina mipasuko. Yaani sabuni ya katikati lazima ipasuke. Sabuni ya katikati lazima ipasuke. Tayari ni changamoto. Kama ulikuwa umeshapiga hesabu zako fulani, tayari ni changamoto. Mfano hapa mimi nimepiga hesabu zangu kwamba nikikata hizi sabuni nitatoa pisi 200. Sawa? Nikikata hizi sabuni nitatoa pisi 200. Sasa ujikute umeshapiga hesabu zako kwamba nitatoa pisi 200 na ukute sasa kila pisi ya pale katikati ina hitilafu ya mpasuko. Kila pisi ya katikati ina hitilafu ya mpasuko. Kwa hiyo tayari umeshafanya nini? Ile hesabu yako haitojaa kama ulivyokuwa umetarajia. Haitojaa kabisa kama ulivyokuwa umetarajia. Kwamba mimi nina matarajio ya kupata pisi 200. Sasa unakuta pale katikati pisi kama 2 au 3 zimepasuka na zinaanzia chini. Hata huyo mteja utakayemuuzia pisi ambayo imepasuka sidhani kama atakuelewa. Atasemaje unaniuziaje sabuni ambayo imepasuka hivi? Lazima aoji. Unaniuziaje sabuni? Yaani kwanza hata kama bila mteja hajaoji, wewe mwenyewe tu utaona bidhaa yako ipo loko sana yani. Yaani ipo kwenye, na nikisema loko sio kwamba namaanisha nani, loko ni kitu ambacho ni kitu cha asili au kitu cha nyumbani. Sasa niseme kwamba hata wewe mwenyewe ukienda kuuza utasema yani unaona kama haiko vizuri kabisa. Mwenyewe kwanza nafsi itakusuta. Sawa? Mwenyewe. Sasa je, ukienda kumuuzia mtu inakuwaje? Kwa hiyo ni lazima ufanye mbinu ya kuziba hii hapa. Kama hivi ambavyo mimi nimefanya tayari nimeshaziba hii hapa. Inaweza ikapasuka tena kwa baadaye tena nitakuja nifanyeje? Nifanye hivi hivi ninavyofanya hapa. Lakini mara nyingi ukishaifanyia hivi huwa ipasuki. Ukishaifanyia hivi mara nyingi nafungaga tu moja kwa moja. Lakini ndo pale nilipoongelea kwamba ungekuwa na ule mwiko wa mafundi cherehani, oh sorry. Ungekuwa na ule mwiko wa mafundi nyumba, mafundi ujenzi, ungeparaza vizuri sana hapo. Yaani upangekaa vizuri sana kuliko hivi. Sawa, eh? Unaweza ukachukua hata hivi vimaukoko ukoko vya sabuni ukafunga, lakini sio muhimu, sio muhimu sana. Hivi tu ulishafanya hivi tayari umemaliza. Kwa hiyo hii changamoto inatokeaga kwenye uzalishaji wa sabuni, inatokeaga sana tu, lakini ikikutokea fanya hivi nilivyofanya hapa, basi inatosha.